Tunajua baada ya kudhibiti kila kitu, baada ya kujiandaa vizuri, tulikuwa tunajua haki itakwenda kutendea kwenye pitch na tutashinda mchezo. Kubwa leo tumekuja kuwaonyesha hawa ndugu zetu, watani zetu, daraja la ubora wao lilipo. Tangia wiki hii inaanza niliwaambia leo itakuwa siku ya ukweli, na ukweli umekwenda kudhihiri. Tunavyowafunga mara nne sio kwa bahati mbaya. Tunaendelea kuthibitisha aina yao ya mpira, aina yao ya maandalizi, aina yao ya timu ni ya kawaida mno compare na Young Africans. Yaani tunavyoendelea huko mbele sasa hivi Yanga tulivyofanya ni kama mtu anakuwa anapika chapati. Ndio tunavyowafanya hawa. Unajua chapati inapopikwa,
Yaani kwamba mnawageuza geuza.
hawa tunavyowafanya sasa hivi, chapati inapopikwa huwa inaunguzwa kwanza chini. Chapati ikiona kama inaungua inapinduliwa, inaunguzwa na juu. Alafu ikianza kunuka inapigwa mafuta, inazungushwa. Alafu chapati ikiwa inapikwa haiachi wenyewe, lazima uitomase tomase hivi. Uiguse guse hivi. Kwa hiyo hawa,
Ali, wiki nzima hii umetulia, umekaa kimya, lakini watani zenu wameongea, hata wachezaji Ateba leo alizungumza.
huyo ni mshambuliaji wa kawaida kabisa, mshambuliaji wa kawaida sana kwa kucheza mpira wa miguu nchi hii. Amekuwa kabisa, je, mnanijua vizuri mimi. Kila walokuwa wanaliongea tena Baka, kama nakumbuka nilimfuata baada ya mechi ya national team hapa. Nakumbuka Irene ulikuwepo hapa. Nikamfuata Baka pale nikamwambia umemsikia yule mtu? Akaniambia tulia mjomba, watu kama ndo nawataka. Yule ni mshambuliaji wa kawaida sana kwa kucheza mpira wa miguu hapa, na mshambuliaji yoyote ambaye anatumia mdomo sio miguu, huyo boli hamna. Leo amekutana na mabeki wazuri, mabeki wenye hadhi ya national team, na wamemuonyesha namna ambavyo inatakiwa kucheza na wachezaji wakubwa.
Aliuliza kuna Ramos, Yanga kuna Ramos.
Leo kamuona sasa. Leo kamuona Baka, kamuona Jobu. Hatuna haja ya Ramos sisi, eh? Hapana, sisi tulidhamiria kudhibiti lango letu, tukadhamiria kupata matokeo.
Walisema ni mwisho, haiwezi tena kutokea kwamba Yanga mkaendeleza kuwafunga.
Mimi mwenyewe kiukweli hamu ya kuendelea kuwasema watu sina. Sasa mara nne inachosha kiukweli, hata kama ni binadamu upigwe mara nne kibinadamu pia inachosha. Kwa hiyo na mimi hata mdomo wangu pia kuwasema sema kila siku nachoka. Wajitahidi tu, kuna ushindani. Timu yao ni mbovu, niliwaambia toka mwanzo, timu ya mwaka huu ni mbovu kuliko ya mwaka jana. Mkawa mnalibishia wote nyie, lakini mimi nilikuwa najua mpira kwamba hawa wana timu mbovu na tutawafunga hivi kila siku mpaka ambako hawa panyarodi wote wataanza kuamini kwamba wanaendeshwa chaka sio. Yaani kuna kitu watakigundua tu, lakini watakuwa wamechelewa sana, kwa sababu sisi tunaendelea kuimarisha timu yetu. Hivi mbona nilikuwa na mtu hapa, mmemwona?
Yeah, tuliwaona.
Mmemwona?
Sio mmoja, wako wawili. Kina nani wale?
Ehe, engineer alisemaje? Kwamba Yanga bado haijakamilika, bado watu wangapi? Umeona watu wangapi?
Wawili.
Tulieni.
Wale kina nani wale?
Yaani tulieni. Sisi tunafanya mambo yetu hapa, tunaelekea kesho. Umeona mechi ya leo? Mimi nilikuwa nawaambia hii mechi ya leo, sisi mechi ya KMC, mechi ya Ken Gold zilikuwa ngumu kuliko mechi hii. Mechi ya leo tulikuwa tunataka tuitreat, lakini tulikuwa tunaona dhamira yao haikuwa dhamira nzuri. Walikuwa wamekuja wamepania sana, wamekamia sana, lakini sisi ni wakubwa, tukabadilishia mbinu, tukawacheza kwenye namna fulani na wameingia kwenye mtego wetu, tumeweza kuwafunga. Hizi mechi zinazokuja huko mbele ndio mechi ngumu zaidi. Kwa mfano mechi ya JKT ni mechi ngumu, na niwaambie wana Yanga, mechi ya JKT ni ngumu. Kwa hiyo tujiandae, tufurahie leo, lakini tujiandae na mechi inayokuja ya JKT.
Ali sehemu ya Diarra dhidi ya Ateba, watu wengi wamezungumzia sana.
Tena Diarra. Afu waandishi je, mnavyoendelea kunihoji hoji mnazidi kunichangamsha.
Diarra kafika asubuhi eti.
Diarra hajafika asubuhi.
Alfajiri.
Diarra kafika saa 8 mchana leo. Kashuka leo nchini sana. Watu hawakuamini kama Diarra angekuja leo.
Watu walikuwa wanauliza hatujamuona mazoezini.
Watu walikuwa, yani kuna watu wamemuona hivi, kuna watu mjawaona uwanjani leo. Walikuwa hawaamini kama Diarra angekuja leo. Saa 8 Diarra kashuka airport, kafanya mazoezi kwenye Noah.
Kaja moja. Eh?
Ndani alikuwa anaondoka kwenye seat, yes. Kwenye seat, kwenye Noah nyeusi tumeenda kumchukua airport. Kweli kafanya mazoezi Diarra kwenye dabi kwenye Noah.
Kwenye noo unaweza kuruka.
Viti vimelazwa, akawa anaruka anarushiwa mpira pap, anadaka anadaka, hapa akabadilisha nguka ingia.
Nani Charity ndio alikuwa anampigia
Djigui Diarra. Ni sita nyuma ititi lilazwa ile. Akabaki mwenyewe pale, kwa dereva pembeni, abiria anamrushia mpira. Diarra anafanya mazoezi, akaambia niko tayari, twende tumeshone kwa Mkapa hapa.
Anafaa kuendelea kufananishwa na Kamara kwa kile
Ehe, huyo goalkeeper wenu huyo. Huyo goalkeeper wenu huyo. Na nani?
Kamara.
Kamara na Afra Mike.
Huyo goalkeeper wenu huyo. Ambaye wote nyie mlipata dhambi ya kutaka kumfananisha na Diarra. Mmemuona leo?
Aliweka picha pale kapewa.
Tusamehe. Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama. Chama sio mzee, wao ndio wamezeeka akili ya kujua vitu vizuri. Chama hajafika kwenye uzee.
Warudishe maiki hizi hapa hizi.
Ya Morogoro wakati mzungu warudi.
Bana Max na dabi Kariakoo, hii dabi yake
Hivi dabi ya tatu kawafunga, si ndio? Ya tatu.
anaelekea
Ya nne.
Max ya nne, Max akiamka asubuhi anazungumza na Mungu. Mchana anazungumza na Mungu.